Rihanna anatumia akaunti yake ya Twitter kutembeza bakuli kwa viongozi wa nchi mbalimbali duniani kuwataka wachange fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto katika nchi maskini duniani kupata elimu. Mwimbaji huyo maarufu ametarajiwa kuwasili nchini Senegal Ijumaa hii kwenda kuhudhuria mkutano wa kimataifa. Akiwa balozi wa taasisi ya Global Partnership for Education, Rihanna anaungana na rais wa Senegal Macky Sall na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron Ijumaa kwenye mji wa Dakar. Global Partnership imelenga kukusanya dola bilioni 3.1 kwa ajili ya kusaidia sekta ya elimu katika nchi dhaifu duniani. Rihanna mwenye followers milioni 86 kwenye mtandao wa Twitter ameutumia mtandao huo kuwataka Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May, Waziri Mkuu wa Australia Malcolm Turnbull na kiongozi wa Ufaransa Macron kusaidia kupatikana kwa kiasi hicho cha fedha. Ameitaka Uingereza kuahidi dola milioni 542, Australia dola milioni 160 na Ufaransa dola milioni 312. Hata hivyo, Rihanna hajapokelewa kwa mikono miwili nchini Senegal. Umoja wa makundi 30 ya Kiislamu umeitaka serikali kutomruhusu kuingia nchini humo kwa madai kuwa anajihusisha na Ufrimason na pia kupigia debe masuala ya ushoga. Subscribe kwenye channel hii ili kupata taarifa zaidi.